Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hujakwama katikati ya mahali ambapo hutatoka kamwe. Utapita. Unapopita katikati ya moto hutachomeka. Unapopita katikati ya mto hutagharikishwa. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya kwa sababu upo pamoja nami. Ni wazi tunapita katikati, lakini hizo ni habari njema kwa muumini. Basi uhalisi mchache tu. Uhalisi wa kwanza, hakuna mtu mkamilifu au kitu kikamilifu. Tunasema hivyo, lakini kisha watu toka kanisa moja hadi kanisa lingine hawapendi hili kuhusu kanisa lao, kwa hivyo wanaenda kanisa lingine, na kisha hawapendi jambo fulani kuhusu kanisa hilo, kwa hivyo wanaenda kanisa lingine, na kisha hawapendi jambo fulani kuhusu kanisa hilo, kwa hivyo wanaenda kwa kanisa lingine. Je, umewahi kutambua kwamba pengine wewe ndiwe kitu ambacho hutaki katika kanisa unaloenda? Hii ni hadithi ya kweli. Mwanamke alikuwa anaolewa mara ya 7, na mchungaji wetu ndiye aliyekuwa anafunga hiyo ndoa, na akamwendea na akasema, mchungaji, nakutaka wewe uombe kwamba huyu mwanaume anifanyie mambo kwa usahihi. Naye akasema, basi wewe umeolewa mara 7, na yamkini unatakiwa kuangalia kwamba wewe peke yako ndiwe umekuwa ukiachwa katika hizo ndoa 7 zote. Oho, ninapenda tu kufurahi wakati ninapohubiri. Unajua tunafukuzana na ukamilifu tunapofika miaka 20. Lakini kufikia wakati unapokuwa mzee kidogo, unatambua kwamba ni hadithi tu na unakabiliana nayo. Maisha halisi hayana ukamilifu. Tunaweza kuwa na siku chache tu za ukamilifu katika maisha yetu yote, mahali ambapo kila kitu kilienda jinsi tulivyokuwa tunataka siku hiyo. Lakini ukiandika chini tu, yani niliandika tu mambo machache yaliyofanyika katika siku 2 au 3. Niliweka miadi katika lile duka la kupamba kucha. Unaweka miadi ili uweze kufanya jambo kwa wakati maalum. Lakini kila wakati ninapofika hapo, wamejaribu kumuingiza mtu mwingine, wakitumaini kwamba watamaliza kabla mimi kufika, alafu mimi nangojea kwa dakika 10 au 15. Na mambo kama hayo hunikasirisha. Sipendezi na hayo. Kwa hivyo niombeni ili hilo niweze kulishinda. Ndege yangu ilichelewa kuingia. Sinki ya jikoni iliziba. Tulipata jenereta katika nyumba yetu ambayo tulilipia pesa nyingi sana. Haijawahi kufanya kazi vizuri kamwe tangu wakati tulipoipata. Miaka 13 haijafanya kazi vizuri. Inakaa huku nje inaonekana kwamba ni nzuri sana, lakini umeme unapokatika haijiwashi. Kwa hivyo tukaifanyia ukarabati mwingine mkubwa. Oh, chuma kikuu kimetoka na hiki kimetoka na kile kimetoka, na kwa hivyo tukatengeneza hivyo vyote. Mara kwanza ilikuwa inatakiwa kujiwasha, haikufanya kazi. Huo ndio mtihani nilioanguka wiki iliyopita. Na niliendelea na nikagungumia, nikafoka yamkini kama kwa dakika 45, kisha nikachoka. Na haikuibadilisha, haikuitengeneza, bado nililazimika kumuita mtu wa kukarabati tena. Basi, je, mnanipata? Sawa, na tu visa vichache tu. Uko tayari kupika mlo wa jioni na ugundue kwamba ulisahau kununua nyama? Nafasi ya kuchagua. Tuna nafasi ya kuchagua. Katika Bwana tuna nafasi ya kuchagua. Kuudhika, kubadilisha menu, au kunyamaza na kwenda kununua nyama. Mtu anakuudhi na anakukasirisha na inakujia bila kutarajia, hudhihirishi tunda la Kikristo, na sasa unahisi kuwa na hatia. Unaweza kuchagua. Unaweza kuendelea kukasirika, umkemee na uifanye iwe mbaya zaidi. Au unaweza kutubu kwa Mungu na uende ukamwambia huyo mtu samahani, na uitupilie mbali hiyo hatia na uendelee kuwa na siku njema. Siku zote tuna nafasi ya kuchagua, na hatuna haja ya kuwa na huzuni kama tunavyokuwa tukiwa na uhalisi kidogo tu. Kuudhika kwa kweli kutasaidia kubadilisha hii hali. Jamani, wiki ijayo nitawaokolea wakati mwingi uliopotea.
Mahubiri yangu yatachukua kama wiki tu peke yake, na kisha mtu mwingine atalazimika kuja na kuyahubiri tena, kwa sababu tuna labda wiki mbili, sijui. Ukamilifu. Hivi ndivyo vinavyoweza kuwa mkamilifu. Yakobo 3:2. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kwa hivyo kama unaweza kufikia mahali ambapo ufanye hata kosa moja na mdomo wako, basi unaweza kupanga kuhusu kuwa mkamilifu. Kuna kitu moja tu kikamilifu na ni Yesu. Na Biblia inasema kwamba lakini japo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Basi iliyo kamili inazungumzia wakati Yesu atakaporudi tena. Na ijapokuwa, na hii ndiyo sehemu inayovutia zaidi, kwa kweli ni vitu visivyokuwa kamili maishani mwetu ambavyo Mungu vitumia kutufanya tuwe kamili. Nitasema tena hilo. Ni vitu visivyokuwa kamili maishani mwetu ambavyo Mungu huvitumia kutufanya tuwe kamili. Unawezaje kujifunza kuwapenda watu wasiopendeka? Kwa kulazimika kuwashughulikia watu wasiopendeka. Unawezaje kujifunza kuwa thabiti wakati wa majaribu? Kwa kupata majaribu. Unawezaje kupata uvumilivu? Jamani, ninapenda maandiko kuhusu Yesu. Inasema kwamba alitayarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya huduma yake kama kuhani wetu mkuu, kwa sababu ya mambo aliyoteseka na kupitia na kuyapata. Hakuna mtu anayeweza kumsaidia mtu mwingine kama mtu aliyepitia mambo hayo. Jamani, nilisema hakuna mtu anayeweza kumsaidia mtu mwingine kama mtu aliyepitia mambo hayo. Kwa hivyo wakati shetani anapokushambulia kweli, unatakiwa kumwambia utajuta kufanya hivi, kwa sababu ni Mungu atanipitisha katika hali hii na nitakuwa na uzoefu na nitalitumia kuwasaidia watu wengine. Sawa, sasa ni afadhali tuingie katika wazo la pili. Huwezi kuwapendeza watu wote wakati wote. Nitaandika kitabu chenye hicho kichwa, huwezi kuwapendeza watu wote kila wakati. Kupendeza watu. Kwa nini huwezi kuwapendeza watu wote wakati wote? Kwa sababu kila mtu anataka kitu tofauti kutoka kwako. Kwa hivyo unaishia kujaribu kuwa hili na kujaribu kuwa lile na kujaribu kufanya hili na kujaribu kufanya lile mpaka ujipoteze. Na hatimaye unaishia kutambua kwamba hufurahii maisha yako kamwe. Na nyakati nyingi katika huo mchakato tunapoteza hatima yetu. Kwa kweli sisi hatumpendezi Mungu tena kwa sababu tunashughulika sana kujaribu kuwafanya watu wote walio karibu nasi wawe na furaha. Na kama unataka kwa kweli kuwa yule mtu ambaye Mungu anataka uwe, ni lazima ujifunze jinsi ya kukataliwa na usijali. Na simaanishi kama itaumiza, lakini huwezi kujali sana kwamba unaifanya ibadilishe uamuzi wako. Wagalatia 1:10. Paulo anasema, maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au unataka kuwapendeza wanadamu? Na ninapenda hili, kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Alisema hangeweza kamwe kuwa mtume kama angekuwa anajaribu kuwapendeza wanadamu. Na naweza kutazama nyuma katika maisha yangu mwenyewe, na hakika wengi wenu, ukweli kwamba tu mmechukua msimamo mliochukua kuwa Mkristo aliyejitoa zaidi. Yamkini mna watu ambao wako karibu nanyi maishani ambao wamekukataa kwa sababu tu unataka kuwa karibu zaidi na Mungu na wao hawataki. Mungu aliponiita kufanya hiki ninachofanya, kulikuwa kuna mtu hata mmoja hapo mwanzo aliyeniunga mkono. Namaanisha hata Dave hapo mwanzo kabisa hakuipenda. Yaani Mungu alimshughulikia upesi sana, na ilikuwa wiki chache tu na kaungana nami, na unajua tangu wakati huo tumeendelea vizuri. Lakini kwa sababu unajua Dave ni mtu wa hekima, na Mungu kimsingi alimwambia tu, nimemuita afanye hivi. Ukifanya kile ninachokuambia ufanye, utakuwa na furaha siku zote. Akifanya kile ninachomwambia afanye, atakuwa na furaha siku zote. Ukijaribu kufanya kitu ambacho sijakuita ufanye, hutakuwa na furaha. Na kwa kweli mojawapo ya sababu kuu kwa nini tumekuwa na hii huduma inayozaa matunda sana kwa muda mrefu, si kwa sababu tu Mungu amenipatia kipawa cha mawasiliano, lakini amenipa mume aliye na uthabiti vya kutosha kuniruhusu niwe vile nilivyo. Na nikwambie nini? Hiyo inahitaji mtu mkuu wa Mungu. Yohana 12:42-43. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Hiyo inahuzunisha namna gani? Unajua Yesu alikuwa mwanamageuzi mkuu, na alipokuja mambo aliyokuwa akiyasema na kuyahubiri hayakuingiana na ulimwengu wa dini wa zamani. Alikuwa ametoka nje ya kawaida kidogo, akisema mambo ambayo watu hawakuyapenda kabisa. Lakini walipomsikia akihubiri walitiwa katika hatia ndani ya moyo wao na walijua kwamba ilikuwa kweli. Lakini nasema papa hapa, hata ingawa watu wengi walimwamini, hawakuweza kumkiri, hawakuweza kutoka hadharani kwa ujasiri na kumkiri kwa kuwa waliogopa kupoteza rafiki zao. Huna rafiki ambaye ana thamani ya kukufanya upoteze uhusiano wako na Yesu. Amen. Na kwa haraka kweli, katika Luka 10, Yesu alipowatuma wanafunzi wake waende kuhubiri wawili wawili, na mji wote mtakaoingia, Luka 18:11, na mji wote mtakaoingia akiwakaribisha, vileni vyakula viokwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakunguta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo kimsingi anasema, tazameni, wakati wowote watu wanapomkataa, ninawatuma mfanye kazi, ninawaita mtembee na mimi kwa undani zaidi. Watu wanapomkataa, hilo likunguteni tu. Msiliache likawasumbua, msiliache likawaudhi, msiliache likawafanya mkapoteza furaha yenu. Hilo likunguteni tu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwapendeza watu wote wakati wote. Kuwa na uhakika wa kutosha katika Kristo wa kuamini tu. Kama hutaki kuwa rafiki yangu, hiyo ni hasara yako, si yangu. Amen. Ni lazima tumpendeze Mungu, si wanadamu. Ninakumbuka mwanamke mmoja nilikutana naye katika hoteli wakati mmoja, bado ninaikumbuka hiyo hoteli. Ilikuwa ni lazima uende, uliteremka chini hadi katika eneo hiyo hoteli ilimokuwa, na tulipoteremka huko tulikuwa tunangojea katika kimeza cha mhudumu ili tupate meza. Nafikiri tulikuwa tumewekewa nafasi tayari na tulikuwa tunangojea tu, na mwanamke aliniona katika televisheni akanitambua na akaja. Na akaanza kusema na mimi, nami nikasema naye. Nikamuuliza jina. Nafurahi kukutana nawe, hayo yote. Wakati huo mhudumu akaja na kusema meza yenu sasa iko tayari. Basi nikasema ilikuwa vizuri kukutana na wewe. Nikaendelea. Siku iliyofuata akapiga simu ofisini kwetu kwa hasira. Unasema unapenda watu. Nilikuwa na kutarajia utumie wakati zaidi na mimi. Nilihisi kwamba kwa kweli wewe ni mjeuri na sivipendi kabisa. Basi alikuwa na matarajio, lakini matarajio yake yalikuwa na maana kwamba hakujali kama nilikuwa nitakula chakula cha jioni au la, mradi tu apate kile alichokuwa anataka. Naona hivyo ndivyo inavyokuwa mara nyingi sana wakati watu wanapokukasirikia na kutaka vitu kutoka maishani mwako. Kwa kweli huwa hawafikiri juu yako wewe, wanakukasirikia kwa sababu huwapi kile wanachotaka, na kwa kweli hawajali kile kitakachofanyika kwako. Amen. Na unajua, yani sote tunataka kupendwa. Hiyo ni asili ya mwanadamu. Unataka watu wakupende, lakini nitakwambia tu hayo ni matarajio yasiyokuwa na uhalisi. Na kila wakati unapokuwa nayo siku zote utaishia mahali fulani pasipokuwa na furaha. Tunawatarajia watu watuelewe na si wote watakaotuelewa. Uhalisi wa tatu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Unajua hiyo ni ahadi kutoka kwa Mungu, kama vile tu wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Tunashangilia kwa hilo, lakini kila mtu ananyamaza kimya kwa hili. Lakini Yesu alisema ulimwenguni, Yohana 16:33, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Hebu niwaulize, ni wangapi kati yenu wanapitia jambo fulani sasa hivi? Basi unajua nini? Unapaswa kuwa na furaha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu unapitia. Hujakwama katikati ya mahali ambapo hutatoka kamwe. Utapita. Unapopita katikati ya moto hutachomeka. Unapopita katikati ya mto hutagharikishwa. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya kwa sababu upo pamoja nami. Ni wazi tunapita katikati, lakini hizo ni habari njema kwa muumini. Kwa sababu ulimwengu bila Kristo hautapitia. Lakini wewe unapitia. Na utatokea upande ule mwingine. Ni kama wale wanafunzi katika tafsiri ya Amplified katika Marko sura ya 4, Yesu aliambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Nalipenda hili, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ukweli ni kwamba ujumbe wa kwanza kunakiliwa ambao wakati huo ulikuwa kanda, msingi wake ulikuwa haya maandiko, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na kulifanyika kitu gani? Jambo lililofanyika baada ya Yesu kusema na tuvuke mpaka ng'ambo ni ilitokea dhoruba kuu ya upepo. Na hawakuweza kumwona Yesu kwa sababu alikuwa amelala. Kila dhoruba haipo katika utabiri. Je, huvipendi wakati unapoona unaelekea mahali unaamini unamtii Mungu na utoke, na kisha ghafla unapatwa na dhoruba kuu na humuoni Yesu mahali popote? Akainuka akatuliza dhoruba, kisha akawakemea wanafunzi kwa kutokuwa na imani ya kutosha na kuwa waoga. Na kisha kifungu kinachofuata tu, wakafika ng'ambo ya bahari. Na ninapenda hilo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kama kila wakati unapoelekea mahali hayo yanakuwa maendeleo maishani mwako, utakuwa na dhoruba hapo katikati. Ninajua si habari njema, ninajua hilo, lakini kwa kweli ni habari njema, kwa sababu kama tuko tayari kukabiliana na maisha halisi, fanya uamuzi tu. Mwaka huu nitapita mitihani mingi zaidi kuliko nilivyowahi kupita hapo awali katika maisha yangu. Unapitia. Uhalisi wa nne, sote tutakufa. Je, unajua ni kwa jinsi gani nawaza tofauti sasa? Kwamba sawa, katika miaka 4.5 nitakuwa na miaka 80. Kwa hivyo miaka 14 unusu nitakuwa na miaka 90. Sasa Dodi amenifanya niahidi kwamba kama ataishi na kufika miaka 100, kwamba nitasimama na kuimba katika sherehe yake ya siku ya kuzaliwa. Mimi huwa siimbi. Sasa sisemi kwamba sitaki aishi na afikie miaka 100, lakini nilifikiri kuhusu hili leo Dodi, kama hilo likafanyika wewe utakuwa na miaka 100 nami nitakuwa na miaka 90. Anasema ni lazima niimbe. Lakini uhondo ndio huu. Katika hii miaka michache iliyopita nimeangalia mambo kitofauti sana, kwa sababu ninajua kwamba haitachukua muda mrefu sana na sitarajii kufa wakati wowote hivi karibuni, lakini nimekaribia sana kufa kuliko nilivyokuwa. Unajua, yani wakati mwingine nafikiri nina miaka 75 na ninakuwa kama kweli. Lakini Biblia inasema katika Warumi 14:12 kwamba kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Je, unaweza kufikiri kuhusu baadhi ya mambo yanayofanyika leo na mambo maovu ambayo watu hupigana ili wapate haki ya kuyafanya na jinsi watakavyohisi wakati watakaposimama mbele za Muumba wao? Na sitaki kumaliza na majonzi, wazo la kulevusha, lakini tunatakiwa kutambua kwamba Mungu anaona kila kitu tunachofanya.
Kila kitu tunachofanya. Na hatuwezi tu kujifanya Wakristo wakati tunapokuwa kanisani na Wakristo wenzetu wote. Ni kila mahali tunakoenda, na hasa katika milango iliyofungwa. Wewe wa kweli ni wewe wakati unapofikiri kwamba hakuna mtu anayekuona. Huyo ndiye mimi wa kweli. Mimi ni nani wakati ninapofikiri kwamba hakuna mtu anayeniona? Mambo madogo. Kuwa mtu mwaminifu. Mambo ambayo unaweza kuridhiana nayo, hakuna mtu anayeweza kujua, lakini Mungu anajua. Kufanya mambo yaliyo sahihi kwa sababu tu ndiyo sahihi. Niliambia watu wengine leo, tulikuwa tunazungumza kuhusu baadhi ya mambo kuhusu ukweli na uaminifu na watu kuweka ahadi zao na kuwa mahali pa miadi wakati ulioweka na mengine. Nikasema ninafurahi kwamba nimepata heshima ya kuishi katika mwongo wakati mambo kama hayo yako kila mahali. Baadhi yenu na umri wa kutosha kuweza kujua kile ninachomaanisha. Yaani, ulitoa ahadi ukatimiza ahadi yako. Ulikuwa na miadi, ulikuwa hapo, au ulipiga simu ukawajulisha watu. Ulifanya kile ulichosema utafanya. Yaani, na watu ambao hawajaokoka walikuwa na maadili zaidi ya baadhi ya vile wanavyofanya Wakristo leo. Jamani. Na hili hapa ndilo tatizo tulilo nalo sasa. Tuna vizazi vizima sasa ambavyo hata havijui neno uaminifu maana yake ni nini. Kwa sababu nimepata watu ambao huniuliza uaminifu ni nini? Ni kitu gani? Na ninawaambia kama kumewahi kuwa na wakati ambao kwa kweli tunahitaji mafundisho ya Biblia yaliyonyooka ya kweli na thabiti ni leo. Kwa hivyo kama huburudishwi katika kila ibada ya kanisa unayoenda, mshukuru Mungu kwa sababu hutaburudishwa. Maisha yako yanaenda kubadilika. Kila mtu miongoni mwetu atasimama na atatoa habari zake mwenyewe kuhusu maisha yake mbele za Mungu. Sasa kama umeokoka, kama umempokea Kristo, hutahitaji kutoa hesabu ya kitu chochote kuhusu wokovu wako. Wewe umo ndani tayari. Kwa nini kuruhusu ingie ndani na muamini Yesu? Lakini Biblia inasema kwamba pia tutahukumiwa kwa kazi zetu, na kwamba wale waliopita mtihani wakati walipopita katikati ya moto watapokea zawadi. Na ninaamini hayo ni macho ya moto ya Yesu. Na Biblia inasema waziwazi, sina wakati wa kwenda kila mahali, lakini inasema sana kuhusu zawadi. Hebu niwaambie jambo. Mtu anayepitia haya maisha ambayo si kamilifu vile na anasimama imara na anafanya yaliyo sahihi, hata akipoteza marafiki na vitu vyote tulivyokuwa tukizungumzia, ana zawadi kubwa. Yaani zawadi. Mungu atatupatia zawadi. Na kusema waziwazi, nitakapofika mbinguni sitaki niwe bado niko katika shule ya chekechea. Nimefanya kazi kwa bidii, lakini Biblia inasema unaweza kufanya kazi kwa bidii na bado upoteze zawadi yako kama yale unayofanya, kama nia yako haiko sahihi. Hatuwezi kufanya yale tunayofanya ili wanadamu watuone au tushangiliwe au tuwapendeze wanadamu. Ni lazima tujifunze kuishi kama watu wanaoamini kweli kwamba Mungu anaona kila kitu tunachofanya. Je, kuna mtu anayenipata siku ya leo? Maisha hayataenda vile unavyotaka siku zote, lakini bado unaweza kuwa na furaha. Kile unachopaswa kufanya ni kuacha kufikiri kuhusu yale usiyokuwa nayo na uweke msisitizo wako juu ya tumaini ulilo nalo katika Kristo.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.